Sasa wadogo zangu, mimi nimewaita hapa. Nimewaita nina jambo moja ambalo nataka tulizungumze. Mimi nimeonelea kwamba hii nyumba tuiuze. Vipi, mbona mnaishia kuguna?
Unauza nyumba ya urithi?
Nyumba ya urithi haiuzwi
Wewe unajua walihangaikaje kuipata hiyo nyumba ambako unasema unataka uuze kweli? Serious?
bila kujali kwamba wameipataje au waliipataje. Sawa, sisi tuko wenyewe. Mimi nachokifikiria sasa hivi, na mteja nishampata. Yaani ukweli mteja nishampata na yuko tayari kunipa hela keshi.
Unauza nyumba si unatupeleka hapa? Unataka tukakae chooni au?
Sasa chooni mtakaa wapi? Yaani ni shida ni kwamba mimi nauza nyumba, alafu wewe tayari nishakutafutia mchumba na wewe nishakutafutia mchumba. Mnaenda kukaa kwa mabwana zenu. Hiyo ndo habari iliyopo.
Alafu nakusema namwachia nani?
Eh?
Kusema namwachia nani?
Kusoma hakuna dili, atakusomesha bwana wako huko huko. Wewe unataka usome ili itoke nini? Kwa hiyo hamtaki. Hamtaki.
Yaani mimi kwenye hilo hata sikuungi mkono hata kidogo.
Sasa sikilizeni kitu kimoja, sikilizeni kitu kimoja. Mimi nimeamua kuwashirikisha tu kwa upendo. Yaani nyinyi mawazo yenu hayawezi kunizuia mimi kufanya chochote. Mtake nitauza, msitake nitauza.
Sikona stand up.
Mtajua nyinyi kwa kwenda. Mimi ndo nimeshaamua nyumba nauza. Nyinyi mkitaka kuendelea kukaa humu humu ndani mtaendelea kukaa, lakini mtakaa ukiwa nyumba nimeuza, na huyo ambaye atanunua mkiendelea kukaa ndo atakuwa bwana yenu. Nimemaliza. Usiniletee ujinga hapa.